Tuanze na hili ambapo hatma ya wanafunzi 200 kutoka mojawapo ya shule bora zaidi ya upili mjini Naivasha vilevile inang'ang'aniwa na baada ya shule hiyo kufungwa. Shule ya Oserian imefungwa kutokana na tatizo la fedha kusimamia shughuli zake baada ya mfadhili wake mkuu kampuni ya maua ya Oserian kutangaza hayo. Kufuatia kufungwa kwa shule hiyo, wazazi na wanafunzi wametaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuwasaidia hususan wanafunzi wa kidato cha nne. Mwakilishi wa shamba la maua la Oserian George Ruken alithibitisha kufungwa kwa shule hiyo ya upili, akinakili kukumbwa na hali ngumu ya uchumi na wazazi kushindwa kuwalipa ama kuwalipia watoto wao karo kwa vizingiti vikuu vya kutoendelea kusimamia shule hiyo.
Ilikuja leta wakati watoto walimaliza KCSE wala form 4.
The government should consider putting some regulations ambazo kidogo mambo ya rates pia ikuwe fair, ndio at least watu wako kwa biashara, because again we are in this situation kwa sababu mwenye biashara hapa amefunga biashara na ni kutokana mambo ya taxes and all that. So these are the effects and all consequences.
Niko na uchungu ndani yangu kwa sababu nimekuwa na kijana form 4 amefanya form 4 Seranai, amemaliza, ajui penye certificate yake atapata.
Tusaidieni tujue hawa watoto wanapata shule wapi, transfer zao zitapatikana aje. Shule ni yetu, but kama ilikuwa mali ya mtu ameifunga, tupewe mwelekeo venye watoto watasoma, watapata aje stakabadhi zao, na sisi tutashukuru.
Naam, tukiachana na